Waswahili walisema nabii hakubaliki kwao. Hii leo wenyeji wa Matsangoni kaunti ya Kilifi wameenda kinyume na usemi huo. Hii ni baada ya mwaniaji wa kiti cha useneta kaunti ya Kilifi Stephen Karisa alimaarufu Kahocho kukutana na wenyeji wa eneo hilo na kuzidi kueneza sera zake za azma ya kiti hicho ifikapo mwaka 2027. Wakionyesha kufurahishwa na hatua hiyo, wana Matsangoni wamejitokeza kwa wingi kwenye mkutano huo wa maswali na majibu kutoka kwa wananchi na kiongozi huyo.
Tunajua kwamba chama kina mambo yake ambayo huendelea. Leo hii kama tunakuunga mkono, tumeamua kuunga mkono kama vijana wetu, halafu kesho uje uambie usimame kando upishe mwenzako, sisi tutakuwa umetuweka wapi?
Zile tabu ambazo nukala zinapata na mlio chamani ukazangwa imakanda. Sasa mimi nataka nikuwe very clear kwamba sasa hivi ninataka kupigania hiki kiti kupitia tiketi ya UDA kwa sababu nimeona ile kazi ambayo Mheshimiwa William Ruto anafanya hapa na pia ile kazi nimeona akifanya hapa Kilifi, hasa kwa ushirikiano wake na mbunge wetu wa Kilifi North. Lakini mimi niko imara na hakikisha lazima nifike debeni, maana kura ina mwanatsi, kura kaina chama. Sasa hivi natumia muda wangu kuzunguka hii kaunti kuelezea watu wa Kilifi ni kwa nini nataka hiki kiti na nitafanya vipi. Ikifika wakati uriahu, kwa mfano, maambe uwe kufaha ndangira independent.
Kahocho ameonekana mwenye ujasiri wa kujibu kila swali linaloelekezwa kwake na wananchi na kuonyesha kufurahikia hatua hiyo na kuahidi kumuunga mkono ifikapo mwaka 2027.
Tunajua kwamba senator ni lawyer wa county. Yeye ndo anahakikisha kabisa pesa zinafika kwa magavana ili kuhakikisha kwamba anazifuatilia kwa makini. Je, uko na qualification gani za uloya ama ni siasa tu? Maanake umetuambia umesomea siasa. Kwa hivyo ni utuambie kama una qualification za uloya ili kuhakikisha kwamba pesa yetu inalindwa. Maanake pesa si kulindwa kisiasa. Pesa ni ilindwe kikamilifu kwa sababu pesa ni yetu, si ndio?
Kwa sababu ile kazi ya Senate ni ya kutunga sheria, lakini nataka niseme hivi, katiba ya Kenya inampa uwezo mtu yoyote ambaye ako na degree kusimama katika ile nafasi ya kuomba kiti cha Senate. Haijasema lazima ukuwe wakili. Ndio maana tuko na MCAs wetu wanatunga sheria pale bungeni na hakuna wakili hata mmoja. Sawa, eh? Lakini nataka ifahamike kwamba mimi nimesomea political science and economics. Kwa hivyo hii mambo ya siasa na kutunga sheria kulingana na mahitaji ya wananchi na ifahamu vizuri.
Kala muhaho muda muhendaje uno mwana yuno. Mina namshukuru Karisa kisho hakwese Afrika. Maana bejo gohenda gwe Karisa ni mabomu. Nini usimaleni keni wahika kuku Matsangoni kihina hujuje Matsangoni na sifonera afu andike mukeka fulale. Muzasikira je? Muzasikira ndugu zangu. Karisa anatengeza mabomu haho bunga bunga haho. Funa gasikira mnasangwe kwenda kwakwe. Ela gago nigasikira goyo nguma. Ni bomu musimaleni kutangazera zira pesa wazambo za bunge yuna wedu wazambo za serikalini. Ni za kwe mwenye. Nafunga ni macho hoza kunyanyaswa.
Kwingineko, Kahocho amewaonya mabloga wanaoeneza habari mbaya kumhusu na kuwaomba waandike ukweli uliopo kuliko kuwapotosha wananchi.
Lakini nikienda pale kwa kujibu bloggers, na nawaheshimu sana ndugu zangu, wakati mnapofanya criticism mfanye ile inaitwa objective criticism, sio kuandika kwa sababu unataka kuandika tu. Unaona, kwa sababu watu wengine, you've been writing for the last 20 years, we want to see results. Unajua, na kama kitu inasemwa kama ni mbaya tuseme ni mbaya, lakini kama ni nzuri usikuwa kwa sababu umelipwa shilingi 2 ama shilingi 3 unapotosha maneno ya watu wa Kilifi.
Nikiripotia Jenda FM, jina langu ni Tido Spencer.